Makofi mheshimiwa akikata maneno.
Mbunge huyo wa Samburu ya Kaskazini anasema desturi ya wizi wa mifugo katika maeneo hayo sio tu kikwazo kwa maendeleo bali pia huchochea uhasama wa kijamii.
Kwa sababu ni kitu ambaye ni primitive, kitu ambaye imepitwa na wakati na inaleta umaskini, inaleta mambo ya displacement, inaleta mambo ya mauaji. Hata ni kinyume ya sheria ya Mungu na sheria ya nchi.
Lentoimaga aidha aliwaonya wakazi hao dhidi ya kushabikia mali ya wizi kwani huenda ikawatia katika laana.
Mali ambayo imeibiwa na bado iko kwetu katikati yetu hapa, lazima turudishe kwa njia fulani. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu utaleta kuuza hapa kwa town. Kwa sababu mwenyewe ataona kwa barabara ukilisha. Hiyo italeta amani kweli?
Kwingineko katika kaunti ya Baringo, wanariadha wameziomba jamii zinazoishi kaskazini mwa bonde la Ufa kuzingatia amani na utangamano. Wakizungumza walipokabidhi mwenge wa amani kwa naibu wa gavana Matthew Tuitoek, wanariadha hao wakiongozwa na nahodha wao Nahashon Koech waliwataka viongozi kuwa mstari wa mbele katika kuhubiri amani.
It's my position, because as a top athlete, I've got an opportunity to travel to various parts of the world, various parts of the country, and I've really seen the importance of peace. People can really get an opportunity to develop.
One person cannot do it alone, and that's why you have seen me being so much involved with this event. And therefore, to see that all our county government are within our reach, and they have been also, they came forward to support. I think this is a big initiative.
Mpango wa amani miongoni mwa jamii zinazoishi katika kaunti zilizopo kaskazini mwa bonde la Ufa unaongozwa na wanariadha maarufu wakiwemo Tegla Loroupe, Wilson Kipsang, Ezekiel Kemboi na Douglas Wakiihuri. Shadrack Miti, QTV.